Rais Yoweri Museveni wa Uganda amezuru Tanzania kwa ziara ya kikazi ya siku moja ambapo amekutana na kufanya mazungumzo na Rais John Magufuli wa Tanzania. Katika mazungumzo yao, Rais Museveni pia ambaye ni mwenyekiti wa wakuu wa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki amemjulisha Rais Magufuli kile kilichojiri katika mkutano wa mataifa yanayoinukia kiuchumi wa BRICS huko Afrika Kusini, ambapo amesema kuwa nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki zinazo nafasi ya kuchangamkia fursa za kibiashara na uchumi katika nchi za BRICS, lakini kutangaza fursa za uwekezaji katika nchi za Afrika Mashariki katika utalii, biashara na miundombinu.
Nimwelezee rais wa China, nasikia Wachina wengi wanakwenda kwenye utalii Ulaya. Sasa Wachina mnajua ni watu wengi. Sasa nilimwambia kwamba wewe mpelekee Wachina milioni 1 peke yake kwa mwaka, waje Uganda, wengine waende Tanzania, waende East Africa.
Aidha, kuhusu ushirikiano baina ya nchi hizo mbili, viongozi wameainisha sekta za nishati, miundombinu na biashara, huku swala la udhibiti wa uigizaji wa sukari kinyume na utaratibu ambao umeelezwa kuathiri viwanda vya ndani lakini likionekana kuwa changamoto kwa sasa. Rais Magufuli amesema kwamba swala la biashara la sukari kati ya Uganda na Tanzania litatatuliwa.
Nahitaji sukari inayotengenezwa kutoka Uganda ije Tanzania, na tungependa bidhaa za kutoka Tanzania ziende Uganda, ziende Kenya, ziende mahali pengine. Mwaka jana tulipata mahindi mengi sana kutoka Uganda, waliivisha vingi, na kuna vitu vingi tunanunua vinaletwa kutoka Uganda. Kwa mfano maji ya drip kwa ajili ya wagonjwa wetu tunayapata kutoka Uganda na kadhalika. Lakini nikamwelezea problem kidogo zilivyokuwa zikitokea kwenye swala la sukari. Sukari nyingi iliingia Kenya pamoja na Uganda na nyingine ikawa inapitia huku Tanzania, lakini sukari ile ilikuwa haikutengenezwa na viwanda vya kutoka Uganda.